Karibu mtazamaji unayotazama Darubini Wikendi. Zaidi ya familia 90 zimeathiriwa na maporomoko ya ardhi kufuatia mvua kubwa eneo la Baringo ya Kati, kaunti ya Baringo. Katika kijiji cha Sigowo, familia 60 ziliondoka makwao baada ya nyufa kubwa kujitokeza, ishara ya hatari ya maporomoko ya ardhi na tope yaliyofunga barabara na kuharibu mashamba.
Familia nyingi katika kijiji cha Magan, kata ya Ngetmoi, kaunti ya Baringo wametoroka makwao na kwa sasa wamekita kambi katika shule ya msingi ya Kabarbarma baada ya kijiji hicho kuathiriwa na maporomoko. Katika kijiji cha Sigoo, nyufa kubwa zimezilazimu familia kuondoka makwao. Francis Kagogo, ambaye nyumba yake haingekalika kutokana na nyufa kubwa kwenye ardhi, alilazimika kutoroka ili kuokoa maisha yake na kwa sasa anajistiri kwa jirani yake.
Huwezi jua sasa hii macracks zikitokezea, huwezi jua kama itabaki ama itakuwa nini. So yenyewe hapo atusaidie tu kutupea shamba.
Mpaka saa hii tunasema tusaidie kweli, sababu tumehamia kwa majirani.
Wakazi wengi wa eneo hili sasa wako na shida, wako na wasiwasi zaidi kwamba huenda ardhi ikakatika kutokea landslide, na kwa hivyo wanaishi kwa wasiwasi sana, tunaishi kwa wasiwasi.
Mbunge wa Baringo ya Kati Joshua Kandie aliyetembelea eneo hilo alitoa wito kwa wahisani na mashirika mengine ya kibinadamu kuwasaidia waathiriwa.
Kuwe vigilant sana na kuhakikisha ya kwamba kila siku waangalie ni nini inatendeka hapa, kama kuna more landslides wajaribu kuhama hapa waende hata kwa relatives.
Majuma mawili yaliyopita watu watano walifariki katika kijiji cha Chebogel, Baringo Kaskazini baada ya kusombwa na maporomoko.
Na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula amemwagiza karani wa bunge la kitaifa kubuni pendekezo la kisheria la kutaka kuainishwa kwa ufadhili wa masomo kutoka kwa Wizara ya Elimu, Hazina ya